Mwananchi ni anapotoa taarifa apate mrejesho wa kazi ambayo ametupatia sisi kama jeshi la polisi baada ya kutoa taarifa. Tunapotaka kusema hapa tuna mwendelezo wa operation hasa za ukamataji wa wahamiaji haramu. Eneo la Dodoma wanataka kuchukua kama ni sehemu ya uchochoro wa upitaji wa wahamiaji haramu kutoka nchi za Ethiopia, wengine wenye uraia wa Kenya, wa Somali au kutoka Somalia kupitia kwenye mkoa wetu wa Dodoma. Tunachotaka kusema kwamba Dodoma sio sehemu ya uchochoro wa kupitia kwenda nchi nyingine za ughaibuni ambapo wanapaka matope taifa letu. Kwa hiyo kutokana operation hizo ni mwendelezo. Tarehe 3 kama mnakumbuka, tulikamata tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu tulikamata jumla ya wahamiaji haramu 6 na wote walifikishwa idara ya uhamiaji kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na jana tarehe 14 hawa tarehe 6 walikuwa wamekamatwa kwenye gari ya Capricorn ikinatoka Arusha kuja kwenda Mbeya. Na sasa jana wamekamatwa majira ya saa 8 wamekamatwa wahamiaji haramu eneo la Mtera, wako watatu, lakini walikuwa wakiongozwa na Watanzania wawili. Wahamiaji hao wa kwanza mmoja anaitwa Abdullah Mohamed, miaka 25, Msomali ambaye anaonekana na uraia wa Kenya. Wa pili ni Ruli Mohamed, miaka 30, Msomali na anaonekana na uraia wa Kenya. Na watatu ni Hawa Sedo Ogedo, miaka 18, Msomali, raia wa Kenya, pia anaonekana raia wa Msomali mwenye anaonekana mwenye uraia wa Kenya. Hawa walikuwa wakiongozwa na Watanzania wawili wakitokea Kilimanjaro kupitia mpaka wetu wa Holili kuja, anasema alikuwa anakwenda Songwe Mbeya. Sasa tunakaa kuangalia Songwe kule wanapitia wapi Songwe na Mbeya. Kwa nini wanapitia uchochoro huu kwenda, hawaendi kusema tunakwenda Dar es Salaam au tunakwenda maeneo mengine, wanakuja uchochoro huu, au kusema tunakwenda Tanga. Uzoefu unaonyesha kwamba hawa wanakwenda wanapitia mkoa wetu kupitia Iringa, Njombe kwenda Mbeya na kwenda Afrika Kusini. Kwa hiyo tunajua hawa ni hamiaji haramu. Kiwauliza hawa wanasema tulikuwa tunakwenda kwenye harusi. Harusi kwa nani? Hawasemi ni harusi kwa nani. Tupe simu ya mtu mnayekwenda kwenye harusi yake, hakuna. Kwa hiyo definitely hawa ni wahamiaji haramu. Kwa hiyo tunaendelea kusema Dodoma si mahali pa uchochoro. Kama nilivyosema, katika washtakiwa hawa wa Tanzania mmoja ni afisa kilimo mstaafu anaitwa Cuthbert Alois Kirita. Huyu ni miaka 58, mkulima mkazi wa Kirema Moshi, Kilimanjaro, na ni mmiliki wa gari ile ambalo mtaliona. Lakini wa pili dereva anaitwa Kevin William Mpoli, miaka 39, mwalimu wa shule ya sekondari Kifaru, mwalimu. Huyu mwalimu ndiye anayeendesha gari ambalo lilikuwa linabeba hao wahamiaji haramu. Sasa muunganiko huu wa huyu afisa mstaafu, lakini huyo mwalimu wa sekondari na hawa raia wa Kenya wanaokwenda kusema wanakwenda kwenye harusi Mbeya, mnaweza kuona muunganiko huu ukoje. Kwa hiyo hapa ni biashara. Kwa hiyo tumewatia mbaroni na tunaendelea kuwahoji, na baada ya hapa tutawapeleka idara ya uhamiaji kwa uchunguzi zaidi. Tuona kwamba hapo walipopita Holili kule ni halali, walipita kihalali na ni wa Kenya wenye asili ya Somalia, au ni wana nyaraka za kugushi zenye za Kenya kwa kusingiziwa kwamba ni raia wa Kenya wakati ni wa Somali. Kwa hiyo hawa wataendelea kuhojiwa na watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tuna mwendelezo wa ukamataji wa pikipiki zinazofanya uhalifu mjini. Zinaibiwa kwenye makazi ya watu lakini zinakwenda kufanya uhalifu. Pikipiki tulikamata 5, lakini katika mwendelezo wa ukamataji tunazo 4 nyingine za ziada. Nao washtakiwa wamekamatwa, wanaendelea kuhojiwa. Lakini mtaona pale kuna printer. Printer hii imevunjwa hapo eneo la Undini, ofisi ilivunjwa ya photocopy. Mshtakiwa akakimbia kimbia mikoa mbalimbali, lakini tumemnasa na anaendelea kuhojiwa na tayari amefikishwa mahakamani. Lakini sambamba na hiyo, lile tukio la kule Manzase kule Kondoa, kuna babu aliyebaka mtoto wa miaka 14 mwanafunzi, naye pia amefikishwa mahakamani tarehe 12 mwezi huu kwa kosa la kubaka pamoja na kujaribu kuua. Kwa hiyo mnazo alikuwa amelazwa hapa Benjamin Mkapa na ameruhusiwa jana na mshtakiwa tayari amefikishwa mahakamani. Kwa hiyo wito wetu kwa wananchi wa Dodoma waendelee kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kuhusiana na taarifa wanazozitoa, kwamba taarifa wanazozitoa haziendi bure, zinafanyiwa kazi na ndio matokeo haya tunayotangaza. Huyu niliokuwa nazungumza, huyu bwana ndio bwana mstaafu.
Gari kifaru. Unaweza kuona Magana ameacha ualimu akaungana na hawa wenye uraia wa Kenya, mahusiano yao yametokea wapi? Sasa hawa unaona hawa ndio tunasema ni wahamiaji. Sasa mnaweza mkaona muunganiko huu. Kwa sisi tumewatilia mashaka na walikuwa kwenye gari hilo na walishindwa kwenda kwenye mpaka wa Mloa pale, wakalala pale Mloa barabarani usiku, hawakuvuka Mtera. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta namna ya kuvuka kupita kwenye ile daraja la Mtera waweze kwenda kupitia Njombe, Njombe kwenda Iringa. Kwa hiyo tunaona hapa tunaendelea kushughulika nao. Ndio wito wetu kwamba Dodoma sio uchochoro wa kupita wahamiaji haramu. Ukipita Dodoma huwezi kupita. Ukipita kama unakwenda mikoa mingine kwa nia ya kuchafua nchi, hutapita Dodoma. Na ukipita ukibahatika huko mbeleni utakamatwa pia. Tunajua mipaka yetu ni mipana, lakini jeshi la polisi Dodoma limejipanga kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayepita Dodoma kiurahisi. Kwa hiyo tutoe wito wananchi waendelee kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Wale wenye vyombo vya usafiri wasiruhusu wahamiaji haramu kwenda ughaibuni kupitia nchi yetu, wapitie nchi nyingine sio Tanzania. Amekwenda zaidi ya mikoa mitatu anajificha, lakini mwisho amenaswa. Tumeshamkamata na yuko hapa. Lakini mnaweza kuona hizi pikipiki hizi, wenye pikipiki zilizoibiwa hapa mjini wafike kituo cha polisi kutambua pikipiki hizi, waweze kuchukua mali zao au kuzitambua, tuweze kuwaunganisha washtakiwa na ambao wamekamatwa na pikipiki waweze kufikishwa mahakamani. Pikipiki moja iliibiwa, tukafuatia, katika ufuatiliaji tumepata nyingine ile mnazoziona. Kwa hiyo hii ni kazi nzuri inayofanywa na jeshi la polisi. Tunazungumza kwamba hii mnaiona hii imezalisha nyingine hii. Hii ndiyo iliibiwa ikaenda kuuzwa maeneo ya Panda Mbili kule Kibaigwa, lakini tukafanya msako na tukafuatilia, zote zimepatikana, zinaonekana ni kundi hilo hilo la wahalifu lilikuwa linaiba na ndio lilikuwa linauza. Lakini nilikuwa nazungumza kuonyesha kama mhamiaji. Hii ndio gari iliyokuwa inatumika kwa ajili ya kuwabeba hawa.
Mudi, rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma.
Hii ni gari ilikuwa inatumika kuwabeba hawa wahamiaji haramu.
Rudi nyuma.
T 248 AWA. Hii ndio ilikuwa inatumika kuwabeba hawa wahamiaji haramu kwenda. Kwa hiyo tutaishikilia na tutaendelea kuhoji watafikishwa. Lakini mnaona matokeo mazao ya ukamataji wa haramu. Naona gari ile tayari ilishataifishwa. Lile mnaloliona pale Fuso. Hiyo ndio faida ya ukamataji wa wahamiaji haramu. Ile tayari imeshataifishwa na siku 30 za kukata rufaa zimeshapita. Kwa hiyo hapa tunasubiri mnada wa serikali. Hiyo ndio faida, au litumike kwa ajili ya manufaa ya jeshi la polisi. Hiyo ndio faida ya taarifa na ndio kazi nzuri ya jeshi la polisi inayofanya.